Hello, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na mavazi mazuri ya kisasa, mavazi classic, mavazi ya stara, mavazi magauni mafupi, marefu, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Na wapendwa wangu, kama sisi mnavyotujua, hatuboi wala hatuboi, tunabandika bandua kuweka mishono mizuri ya kisasa kabisa inayotoka. Hivyo napenda kuwakaribisha sana wapendwa wangu ambao mnanifuatilia, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa watu ambao wananisupport, kwa watu ambao wana comment, wana like, wana share video zangu. Asanteni sana na endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa sababu kila siku mambo mazuri yanatokea TZ Fashion. Kama wewe ni designer, fuatilia TZ Fashion, utaweza kugundua kitu gani ambacho kinaweza kukustahiki, kwa sababu ukiwa unafuatilia TZ Fashion hauwezi kuondoka bure, bali utakachokuwa unakifanya utakuwa unaondoka na kimojawapo ambacho kitaweza kukusaidia aidha kuweza kudesign mishono mizuri, lakini pia kuweza kujua rangi tofauti tofauti za mishono mizuri, au kuweza kupangilia rangi za nguo ambazo unaweza kumvalisha mtu au unaweza ukadesign na mtu akapendeza sana. Hivyo napenda kuwakaribisha siku ya leo tuweze kuangalia vitambaa, lakini pia tutaweza kujionea mishono ya stara, jinsi gani ya kuweka stone katika nguo na mtu akapenda sana. Hivyo napenda kuwakaribisha sana, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video yangu, basi naomba bonyeza hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tunachokifanya ni kuweza kuupload video ya mishono ya kisasa kabisa, mishono yoyote ambayo unaitaka, iwe ni jumpsuit, iwe jeje, mishono ya ofisini, mishono ya stara, mishono ya aina yoyote ile ambayo unaitaka, basi moja kwa moja utaweza kujipatia katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unachotakiwa tu kukifanya baada ya kusubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video yangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Una comment yoyote, una maoni, una ushauri, unataka tuongeze nini, tupunguze kitu gani, basi mpendwa wangu napenda kukukaribisha hapo chini katika comment ili tuende moja kwa moja. Vile vile pia katika Instagram tunapatikana kwa jina la TZ_fashion, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la TZ_fashion. Kwa wale ambao walikuwa wanataka group la WhatsApp, basi chini ya video hii kuna link hapo chini. Kwa hiyo ukibonyeza ya link moja kwa moja utaingia katika group letu la WhatsApp ambalo kule tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana. Nilipokea comment nyingi sana, watu wanasema kwamba wanataka group la WhatsApp, basi nimeweza kuandaa group hilo. Kwa hiyo ukibonyeza link hapo chini ya hii video moja kwa moja utakuwa umeingia katika group letu la WhatsApp, basi tutaweza kujionyeshea mavazi mazuri kule. Vile vile pia jamani, mpendwa wangu, msiache kucomment, msiache kulike, msiache kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, maana mavazi ambayo nimeweka siku ya leo ni mavazi fulani hivi ambayo ni mavazi ya kistara, ni mavazi kwanza simple ambavyo vitambaa hivi ni simple, yani simple dresses. Lakini nikizungumzia simple dresses jamani, tunajua, lakini pia tutadiscuss siku ya leo aina mbalimbali ya mishono, jinsi gani ya kuweza kudesign mishono mikono, kiuno au tumbo, unaweza kudesign kwa namna gani ili tuweze moja kwa moja twende vizuri ili watu waweze kujua, kwa sababu nilipata comment, lakini pia nilipata comment watu wanataka kujua mshono wa mbele umekaa vipi na nyuma umekaa vipi. Kwa hiyo katika video hii tutaweza kujionea hayo mavazi ambayo nimeweza kuyaandaa siku ya leo. Tukianzia na vazi letu la kwanza ni hilo hapo. Ukiangalia mikono yake, angalia limeweza kuwekewa hapo marinda, lakini marinda haya ni marinda yale ambayo ya kugeukiana. Nikizungumza marinda kugeukiana, jamani, mnakuwa mnaelewa eh? Marinda fulani hivi ambayo yanakuwa yanaangaliana. Kwa hiyo hiyo nguo ni nguo moja ambayo imeweza kudesigniwa kwa yani simple sana. Na pia kuna dress kama hiyo. Hiyo ni long dress. Ukiangalia mikono yake ni mirefu, ina kifungo, lakini pia ameweza kuwekea mkanda katika kiuno, na ni imetoka vizuri sana hiyo dress hapo. Kwa sababu ni nguo ya stara, unaweza kuvalia na mtandio au kilemba kwa wale ambao wanaweza kuvaa na kilemba, unaweza kuvalia na kilemba na ukawa umependeza sana. Na pia kuna dress kama hiyo. Hiyo ni long dress lakini ni simple. Kama hivyo ambavyo tunaona. Hiyo dress unaweza kuivaa muda na wakati wowote ule na ukawa umependeza sana. Tukiangalia hiyo dress, angalia shingo yake imeweza kukaa namna hiyo, lakini nyuma kuna kamba kamba huko.
Sijaweza kuonyesha nyuma, lakini nyuma inakuwa ina kamba kamba. Lakini hapo tukiangalia hilo vazi limeweza kuchanganyiwa rangi mbili, black na white, nyeusi na nyeupe. Siku zote huwa anasemaga jamani, hapa katika channel yetu black and white ni rangi ambazo zinamvutia mtu yoyote yule. Yaani wewe kama umefika dukani hujui unataka kushona nguo ya aina gani, tafuta tu black and white, unaweza ukashona nguo yoyote ya black and white na ukawa umependeza sana. Ama unaweza tu ukashonea black peke yake ikawa tu ni one color na ukawa umependeza sana. Hizo nguo nimeziweka mara mbili hapo. Kuna moja ambayo ni ya nyeusi lakini hiyo ni nyekundu. Kwa hizo ina rangi tofauti tofauti, kuna njano, kuna kijani, lakini rangi hizo mimi kwangu ndo ambazo zimeweza kunivutia, ndo maana nimeweza kuziweka. Kuna hilo vazi la red, lakini naambieni kwamba red inaweza kuingia na black. Black inaweza kuingia sehemu yoyote ile na mtu akapendeza. Black inaweza kuingia na red, inaweza kuingia na white na mtu akawa amependeza sana katika vazi hilo. Tukizungumzia katika jumpsuit, unaweza kuwekea ua pembeni ya mkono, lakini inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo katika mavazi unaweza ukaweka ua mkono wako kushoto au wa kulia, au unaweza ukaweka ua mbele na ukawa mtu akapendeza sana katika vazi hilo ambalo ameweza kuvalia. Kama hapo tunavyoona ua limeweza kuwekwa katika mkono, lakini pia katika hizo dress hapo tunazoziona hizo nguo hapo ameweza kushona kwa hali ya juu sana. Yani katika kudesign ameweza kudesign kwa hali ya juu sana hizo nguo ambazo tunaziona hapo, zote hizo ni jumpsuit. Ukiangalia hizo mkono mmoja uko wazi, mkono mmoja umeweza kuwekewa wazi, lakini pia kuna hiyo ambayo ni ya mikono imekatika. Kwa hiyo yani dressing ni vile ambavyo wewe mwenyewe utaweza kuzidesign zile nguo ambazo unataka mtu aweze kuvaa. Kwa hiyo unapokuwa una design unaangalia naweza kudesign nguo hii kwa namna gani, naweza kudesign nguo hii mtu akaipenda au akaivaa na akapendeza. Kwa hiyo katika designing za nguo ziko za aina nyingi tofauti, lakini tunajua kama ni magauni tu ya kawaida, lakini vile ambavyo utaweza kudesign nguo yako ndivyo mtu atakavyokuwa anavutia. Ukiweka mpasuo kwa mbele, unaweza ukashona tu ukadesign tu nguo ya kawaida ukaweka mpasuo kwa mbele na ukawa mtu akapendeza sana, au ukaweka kamba kamba kama hivyo ambavyo tunaona, mikono ikawa ni ukaweka na rangi nyingine ambayo ipo katika kitambaa chako na mtu akapenda sana katika vazi lile pale. Kwa hiyo siku ya leo jamani, nimeweza kuandaa video hii ambayo ni magauni ya stara, lakini pia ni magauni simple. Mtu yote anaweza akavaa, haijalishi mnene, mwembamba. Na pia nguo hizi ambazo nimeziweka hapa au mavazi haya au mishono hii nimeloiweka hapa, mtu anaweza kuivaa muda wowote na wakati wowote, ukienda kanisani, ukienda katika picnic, ukienda kazini. Yani magauni haya mtu anaweza kuyavaa muda na wakati wowote sana na akapendeza. Twende katika vazi hilo hapo. Iko ni kitambaa lakini kimeweza kushonewa kwa mara tatu. Tukiangalia gauni, tukiangalia hiyo kuna jeje pamoja na blouse yake, lakini pia kuna sketi na blouse. Kwa hiyo kitambaa hiko kimeweza kudesigniwa kwa hali ya tofauti sana, short dress, long dress. Ukiangalia hapo kuna utofauti katika hizo nguo tatu, lakini kitambaa ni kimoja sana. Kwa hiyo nimeweza pia kuandaa aina hii ya mishono kwamba kitambaa kimoja kinaweza kushonwa aina tofauti za rangi tatu. Mimi sina la ziada, tukutane next video.